Hebu tuone. Unajua binadamu na sisi tuna tabia tofauti. Kuna wengine makatili na wengine ni wasamaria wema. Sasa maskini ya Mungu, hapa kuna mtu kashatobolewa mguu. Maskini. Alafu ana bonge la figa, ni binti mmoja mzuri kweli kweli. Anajaribu kumkimbia huyu ambaye amemtoboa. Maskini dada wa watu mzuri kweli kweli. Imekuwaje nakutana masaibu yote haya? Eh bwana, kama nilivyokuambia mwanzo, binadamu sio mtu mzuri sana. Yaani sio kiumbe chema. Kuna wengine ni wanyama kuliko hata wanyama wenyewe. Damu nyingi zinamtoka huyu bibie. Analia na kusaga meno. Anachomoa sasa ile kitu. Alafu huku akiwa anaangalia kwa ngazi kama yule mtu ambaye alikuwa amemfanyia haya mambo anakuja. Oh, anakuja. Mama, binti alianza kudata. Alichokifanya ni kuanza kutafuta wapi pa kujificha. Jamaa anakuja na panga, analipiga kwenye kuta, anaendelea kumtisha. Maskini ya Mungu, dada anazidi kuchachawa. Kama alipigwa na mshale, sasa anakuja kukatwa vipande kama vya mshikaki. Da, maana unaweza thubutu kweli kumfyeka binadamu mwenzako kutumia panga? Ai, nataka moyo, sio kitu rahisi. Jamani msaada, jamani msaada. Bwana amepata kuona nje, lakini hiyo nafasi ya kuweza kusaidiwa hakuna. Bonge la figa, bonge la tutu, lakini watu wabaya hawajui hilo. Jamani, nimekukosea nini mimi? Nisamee kakangu. Nikusamee? Nikusamee? Nisamee. Jamaa anakamata panga vizuri sasa, kilichobaki ni kushindilia katika moyo. Wana kitu hewani wanaketa Havana Darkness. Yaani ni unyama ambao unapatikana ndani ya jiji la Havana. Havana ni mji kutoka ndani ya nchi ya Cuba. Wameshiriki wengi wakina Guillermo, Ivan, bila kusahau Zack Rose, na pia ameshiriki filamu kali kabisa, Jackie Dimich ama Dimik, Jimmy Boylan. Bwana, katika pande za kuingiza vocal bana, hii si sauti ya mtu mwingine bali ni sauti ya Simba. Niita DJ Mark Jemazina Yeza kutoka ndani ya idara ya Achichi Production. Achichi Achichi wanaita Havana Darkness 2019. Woohoo! Bwana, mlango unagongwa na jamaa alikuwa anashtuka.
Buddy.
Happy birthday buddy.
You forgot your birthday.
Umesahau siku yako ya kuzaliwa tena?
Yeah.
Hapana, sijasahau.
I'm worried about you.
Nimeanza kuwa na wasiwasi sana juu yako. Yes. Na ndio maana rafiki wa kweli mfae rafiki wakati wa ziki.
Close.
Wamekuja kusherehekea na mshikaji wao.
Be older than me.
Sio mchezo kitu.
So you finished this yet?
Vipi, hujamaliza hii kazi yako?
Not even close.
Nakaribia.
Productive night then, huh?
Vipi usiku wa jana?
Something like that.
Bwana, usiku wa jana mambo yalikuwa ni mazuri, kitu kama hicho.
Hey, why don't you get away for a couple of days? Clear your head.
Kwa nini hata usitoke kidogo, hata ukatembea tembea kidogo, hata urekebishe kichwa?
Hemingway's Cuba.
Hemingway Cuba.
Explanatory. What's the
Vipi, hebu niambie kuna tatizo?
His
Asifahamu. Lakini tatizo nini?
head.
Yaani sijui katika kichwa changu kuna nini?
Everything I want to say, but I don't know how to say it.
Yaani sijui cha kuzungumza.
Enlighten us.
Oh,
Labda utupe mwangaza tukusaidie.
life and work in Cuba.
Kuhusiana na mtu mmoja anaitwa Hemingway, alikuwa anafanya kazi Cuba.
You know, I'm
Lakini I missing something, you know?
to hang out.
I'm trying to find the hook.
Just write something else.
John.
Kuna jamaa yake mmoja ambaye alikuwa anafanya kazi Cuba na alikuwa anafanya kazi za utafiti na amegundua mengi sana huko. Lakini kuna kama vitu vinamsumbua huyo, anataka kuvigundua hivyo vitu ambavyo ndugu yake alikuwa ameweka kiusiri sana.
There.
Anasema nataka hata kama nikipumzika akili yangu basi nikaipumzishie Cuba.
Yeah. Right?
Nataka niende nikaangalie kuna nini.
Cuba someday.
Basi na shida, hata na mimi iko siku nitaenda Cuba.
You never asked.
Lakini kuniambia, na wewe kuuliza.
To you.
Jamani, choo chako kiko salama niende? Hamna shida, nenda tu. Sasa nikwambie kitu babake. Muone hii.
Oh, so you're serious about it.
Uko serious jua ile?
Of course I'm serious about it. We've been dating forever.
We vipi? Sasa tutakuwaje daima hivi hivi tu?
Champagne.
Ni lazima nimchumbie.
She will.
Lazima nimuoe wewe baadaye.
She's in love with you.
Hata hivyo anakupenda. Umefanya jambo la busara sana kumchumbia. Come on. Anampongera.
What's going on here?
Jamani, kuna nini tena kinachoendelea hapo? Mbona sielewi? Walishindwa kumueleza kile ambacho wanakifanya.
So what's the plan?
Eh bwana, sasa niambieni mpango wenu ni upi?
Birthday.
Mpango wa nini? Huyu jamaa leo ni siku yake ya kuzaliwa. Kwa hiyo yeye ndo aseme. Mimi hata sijui. Twendeni tu tukanywe.
What time?
Tukanywe, tukanywe. What time?
7?
Sasa hivi kiasi kama cha saa 7 hivi.
Vero?
Kwa hiyo saa 7.
7 to Vero.
7 at Vero.
Don't be late.
Usije ukachelewa bwana, saa 1 tukutane.
One.
Okay, poa.
I promise.
I promise. Ngoja kuna kitu kimoja namalizia hapa. Kwa hiyo tutapata kwenda tu, wala usijali. Wamemuomba kunako saa 7 aende. Saa 7 ni maana yake ni saa 1. Ukiangalia 7 hours ni saa 1. Akaelekea sehemu ambako inaitwa Logos Books. Kuna kitu anataka kuifuatilia. Nikusaidie nini?
Yeah, I'm looking for Joshua.
Nimekuja kumtafuta Joshua.
For a couple of weeks.
Joshua ametoka kidogo, ameenda safari.
He didn't mention anything to me.
Lakini mbona hakuniambia? Kwani wewe ni nani?
Carrasco, I'm Joshua.
Naitwa Carlos Araso.
Time.
Ni rafiki wa Joshua. Nimekuja hapa kwa mara mbili tatu. Wewe ni Carlos, eh?
Joshua didn't mention you though.
Lakini Joshua alikuwa ameeleza mengi kuhusu wewe. Mimi naitwa Frank.
Joshua asked me to look after his place.
Joshua ameniambia mimi niangalie eneo lake hili.
He's,
Nothing.
Kwa sababu yeye kuna mahali kidogo kaenda.
I'll show the details myself.
Unajua ameshindwa kuniambia nini anaenda fanya.
That you
Lakini ameniambia iwapo kama ukija nikukabidhi baadhi ya vitu.
for you. Please, follow me.
Tafadhali naomba unifuate ili niende nikakupe hivyo vitu ambavyo Joshua aliviacha.
Joshua mentioned you were working on an essay, something to do with
Joshua amesema kwamba walikuwa wanafanya kazi katika kitengo cha Insights, ndio?
He thinks this might
Na alikuwa anafikiri ili jambo ambalo yeye alikuwa analifuatilia kwa makini linaweza likakupa walau mwangaza kile ambacho unakitafuta.
Yes.
Havana Darkness?
What?
Yeah.
look.
Sasa hii ndio nini? Jaribu kwenda kuangalia nini maana yake.
It's in Spanish.
Lakini mbona kimeandikwa Kispanish?
Wording is very disjointed.
My very same impression.
Sasa kimeandikwa Kispanish na yeye alikuwa hawezi kusoma Kispanish sana, lakini itabidi tu aangalie translating inasemaje. Lakini rafiki yake ambaye anaitwa Joshua basi amemwachia hichi kitabu na ana imani hichi kitabu kitampa mwangaza wa kile ambacho anakitafuta.
Uncle. The manuscript came with a collection of letters.
Anasema kuna mtu mmoja ambaye anaitwa Gutamo. Yeye aliandika barua nyingi na alikuwa amekusanya barua nyingi sana. Uitambui hii saini?
Yeah.
Ya, hii saini mimi naijua.
Hemingway?
Anaitwa Hemingway.
Who knows?
Nani asemjua huyo? Hemingway. Hicho kitabu kina maelekezo ya mambo mengi kidogo. Wakati amechukua hicho kitabu, taratibu ilibidi atoke nje.
Antonio Gattorno in a very
Antonia Gattorno yeye ni mmoja kati ya wasanii ambaye alikuwa yuko karibu kabisa na huyu bwana Hemingway na ameelekea takriban miaka 20 katika jiji la New York, ndio?
20 years.
Was part of the brochure.
Joshua amesema vitu unavyovitafuta viko hapo na huenda vingine unaweza ukavipata katika nchi ya Cuba.
Was one of Hemingway's lost.
Huko ni moja kati ya vitabu vya Hemingway ameviacha.
It appears to
Kwa hiyo kama ulikuwa unataka kufahamu kuhusiana na huyu Hemingway, hiyo kazi hapo haijaisha, labda uende ukavitafute huko huko Cuba.
Which led to pain.
Lakini anaeleza kwamba utaweza pia kujisikia vibaya na hata unaweza ukajisikia maumivu na ni mavitu yanayotisha.
Buddy,
take it.
Sasa chukua hicho kitabu, nenda nacho. Hapana, mimi sioni kama ninaweza nikaondoka na hicho kitabu, sioni kama kina maana yote kwangu, naona kama vile naweza kantilia nuksi.
say it.
Said you might be interested in helping us with that.
Oh, absolutely.
Sasa Joshua alisema unaweza ukatusaidia katika hili kuhusiana na hichi kitabu na matatizo ambayo yameweza kutokea katika jiji la Cuba. Amesema lazima nikukabidhi wewe, siwezi kuruhusiwa kuchukua hicho kitabu.
Sir,
I'm sure actually Joshua anaweza akarudi wiki mbili tatu hivi zinazokuja.
a couple of weeks.
If you talk to Joshua, please tell him that I said thank you. I'll be sure.
Basi kama utazungumza na Joshua, basi mwambie namshukuru. Lakini alivyokabidhiwa kitabu tu, huyu jamaa alifunga ile duka. Ina maana huyo Joshua huenda yuko hapa hapa ndani. Na kama yuko hapa ndani kafanyaje? Ni kwa nini kama alikuwa hataki huyu jamaa kitabu kile, lakini kalazimishwa kitabu lazima akichukue? Kitabu kilikuwa kimeandika mambo mengi sana. Mkono wake una damu. Maskini ya Mungu, kumbe Joshua bado yuko hapa hapa. Ni kwa nini Joshua amenaswa na huyu jamaa amepewa kitabu afuatilie mambo ambayo kusema kweli labda huenda yalikuwa sio mambo mazuri, mambo ya kutisha kweli kweli.
I stood across the street from
He stood across the street of the building in the Havana. Huwa anasimama katikati ya mji katika majengo, the place, sehemu ambayo kuna mashetani. Hey, there was some. Mbona sielewi leo? Mbona hichi kitabu nikisoma nahisi kama picha fulani inakuja. Ngoja niangalie vizuri. Anafuatilia mambo ya horo ya kutisha na juu ya unyanyasaji wa makundi ya watu, na ndipo alipofungua aliweza kuona mauharibifu ya watu, yani mauaji ya watu, yani watu wakiwa wanateseka, wako hatari kwelikweli, wameuawa, yani wameteseka, wameuawa kikatili, vitu kama hivyo.
What's up?
Inakuwaje? Oya, mpaka sasa hivi ni saa 2 ujue.
Give me 20.
I say nipe dakika 20. Waliambizana saa 1 wakutane, lakini jamaa mpaka saa 12, mpaka saa 2 hajatokea. Ilibidi wampigie simu, ni kwa nini mpaka sasa hivi saa 2 hayupo? Basi fasta ilibidi aende akajumuike na wenzake, kwa sababu ilikuwa ni siku yake ya kuzaliwa na wao wanataka kumfurahisha.
How's your essay coming along?
Hebu niambie kampuni yako ya essay inasemaje? Kampuni iko sawa, ila kuna kitu kimoja ambacho kimekuja kwa upande wangu. Bwana, vipi mezani?
Right. The guy who owns the bookstore, 83rd New York.
Yeah, the sweet little guy.
Yeah, the guy that...
He just recently acquired a lot of...
Anasema unajua mtu huyu alikuwa anakusanya kazi kubwa sana na vitu vingi sana vya antique, yani vya zamani, na kupeleka katika soko. Huwa anatengeneza hela nyingi sana. Na imani lazima kutoka kuna vitu vizuri vilivyobaki katika nchi ya Cuba, nayo tukatengeneza pesa.
Yeah.
Amazing.
And
Sasa naona ni heri nipata kuelekea Cuba.
What? This is...
Yeye mnasemaje? Muone kwamba hili ni big deal?
Hemingway wrote a lot of things that went missing over the years.
Nasemaje? Hemingway huwaga anaandika vitu ambavyo vimepoteaga miaka mingi sana iliyopita. Na imani kule ambako yeye amekwenda Cuba amegundua vitu vingi sana, lakini ameandika kimafumbo, alafu ametoweka katika uso wa dunia, hata haijulikani wapi ameenda.
I can prove it is that
Mimi na imani kabisa katika kulithibitisha hili naweza nikawapatia kazi yangu. Hemingway ameweza kufanya nini?
Hemingway or unlocking the mystery behind work.
Na imani Hemingway kazi yake ni kubwa, na imani kabisa kile ambacho alikuwa amekusudia ni kizito.
I would
Yaani hivi ninavyowaambia sio utani.
What I've been telling you.
Well, why don't we go?
Sasa kwa nini tusiende?
Why don't we go to Cuba?
Kwa nini tusiende Cuba?
Weekend, we wake up.
Kwa sababu hii ni weekend, mimi siendi kazini, wewe uende kazini.
Twendeni wote.
Just up and go.
Ina maana just up and go.
I don't work this weekend. You don't work.
Weekend hii sifanyi kazi. Weekend hii naye pia ufanye kazi. Na huyu jamaa naye anataka kuondoka. Kwa hiyo kwa nini tusimsindikize? Mama anasema sasa hamna shida, inaweza kaa ni mingo ya ukweli.
Right?
Tukajua hazina iliyojificha, tukapata hizo hazina, tukatengeneza utajiri.
You looking at you?
Yeah, but
Sasa kilichobaki ni kuelekea huko haraka iwezekanavyo. Ni jambo zuri sana iwapo kama watafanikisha katika hili.
it's great.
Right?
Well, let's go to Cuba.
Yeah, let's go to Cuba, huh?
Basi haina shida, tugonge, tunywe, tunaelekea Cuba sasa.
Carlos, what's up? Cuba.
Hii ni kwa ajili ya wapi? Cuba. Na wanaimani wanaweza kutengeneza fedha nyingi sana. Mwana wako Cuba sasa. Ni visiwa hivi. Rumba, chacha, salsa. Bwana, hiyo ni miziki ambayo inapatikana Cuba bwana. Havana huko. Kule ambako amezaliwa mpigania haki. Mwana harakati mkubwa sana duniani anaitwa Che Guevara. Amezaliwa katika mji huu. Wameingia kwenye taxi. Unajua kila nchi ina tamaduni yake. Sasa hizi ndio nyumba za Cuba. Tofauti kabisa, unaweza kuangalia jiji la New York jinsi lilivyo na miji yote ya Marekani. Yani ni tofauti kabisa na vile ambavyo Cuba ilivyo. Wow.
So this is it.
Jamani, ni hapa hotelini.
Awesome.
Sio pabaya, pazuri.
So Carlos, is this, grew up, is this
Carlos, ina maana hapa ndiko ambako nyinyi ama wewe ndio umezaliwa?
Far away from here.
Anasema yes, mimi ni mtu wa Cuba lakini sijazaliwa maeneo haya. Ila sio mbali sana na hapa. Carlos yeye alikuwa ni mwenyeji katika nchi hii, lakini sasa anaishi Marekani na ni raia wa Marekani, ila amezaliwa Cuba. Kile kijitabu anacho bado ameingiwa na tamaa kuhakikisha kwamba anapata huo mzigo. Anataka kujua habari zote. Anavyosoma na anavyoona zile karatasi, kuna mavitu ya ajabu ajabu yanamjia kichwani, haelewi elewi.
Hey, do you have the Wi-Fi code?
Jamani, kuna wifi code hapa?
I told you there's no here.
Niliwaambia bwana, katika maeneo haya mtandao haupatikani, usiwe na wasiwasi.
Point, I'm gonna have to go and find some place as well.
Watatafuta sehemu ambayo inaweza kupatikana network.
This trip.
Bwana, nchi ya Cuba ina udhibiti wa masuala ya internet.
Well,
Yaani internet upate hivi hivi kiolela.
this is one of the places where Hemingway stayed at.
Labda hawataki wananchi wake wawezi kuangalia maisha ya nje sana.
Come?
Na kwa sababu nchi yao ilikuwa ni nchi ya kimaskini, ni nchi ambayo haiko mbali sana na Marekani, lakini ni nchi ambayo uchumi wake hauko sawa. Na una mfumo tofauti na Marekani. Mfumo wake nafikiri sio ni mlango wa kulia, wanajua wao wenyewe bwana.
Sure.
Babe, you can smoke your cigars tonight.
Hamna shida, utakuja kuvuta sigara usiku bwana. Ona machata yale ya Che Guevara yapo hapa. Bwana, hawa ndio wakazi katika jiji la Havana, Cuba. Na haya ndio mazingira ya Havana. Wameshaingia kitani, wanaelekea nje kidogo ya maeneo hayo. Wamepanda katika basi na jamaa alikuwa anafuatilia sana habari zote kuhusiana na kule ambako wanaenda, na pia watafute internet ili waweze kuwasiliana hata na jamaa zao, watupie tupie nini mapicha waliopiga wakiwa hapa. Safari iliendelea mpaka katika maeneo haya.
Well, I'm at bar too. I should go in there.
Hey, amigos.
Amigos, marafiki, marafiki.
Dirección buscan.
Nadhani mlipokuwa mnakuja ni hapa.
Hemingway.
Hapa ni nyumbani kwa Hemingway.
Yeah.
Hey, yeah, karibuni, karibuni, karibuni. Hemingway alikuwa ni mtu ambaye ni maarufu sana, na haya alikuwa ni maeneo ya kihistoria. Na huyu mzee alisema hii ni nyumba yangu, lakini ni sehemu ambako alikaa Hemingway.
Mi casa.
Na ningependa kuwafahamisha, karibuni nyumbani kwangu. Ni $20 kuja kuangalia.
La habitación.
Bwana, hapa ndipo katika chumba cha Hemingway.
La
Hemingway alilala hapa.
quería la jevita así.
Na ile eneo hata kama mkikaa nyinyi na girlfriend wako, yani mambo mazuri tu.
Lo más. Esto sí es.
Alafu kuna sehemu Hemingway alikuwa ameandika hapa.
Esto es que
Hapa Hemingway alikuwa ameandika Hemingway wrote this.
está hacia allá.
Na huku ni jikoni huku. Bwana, huyo Hemingway alikuwa ni mtu maarufu sasa.
Kwa vile ambavyo aliweza kuandika. Sasa haraka ilibidi aende ayaangalie hayo maandishi aliandika Hemingway, akayapiga picha ili ajue mengi zaidi. Ebana, hii nyumba hataeleweki.
Disappeared on
Baada ya kuweza kutoka na kutembelea chumba ambacho aliweza kutembelea Hemingway, mtu ambaye ameandika historia nyingi sana, ni mtu ambaye ameweza kugundua mengi mno.
Cool.
Ko aliulizwa ulienda wapi wakati sisi tunapelekwa katika vyumba vingine, alisema kwamba kuna picha ambayo aliweza kuiona pale, nikaenda kuipiga, yaani kwamba kuna yale maandishi.
You know what that means?
Wakarudi katika hoteli walikopanga.
Hair's almost ready.
No, I can't go out right now.
Ah, hapana, hapana, siwezi kutoka nje sasa.
With the internet.
Nahitaji kuweza kutafuta kwanza sehemu ambako kuna internet, lakini kutoka na kutembea na kuzurura hovyo kwa sasa hivi hapana, haina haja ya kufanya hivyo.
Need to do is relax.
Sasa kinachotakiwa ni kwamba urelax. Hii kazi tumekuja kuifanya, tuko na siku kadhaa, kwa hiyo usiwe na haraka.
Man.
Wanajaribu kusaidiana ili waweze kufahamu sehemu ambako mzigo upo, wasidate sana, wafanye vitu kwa utaratibu, alafu baadaye wanaimani watafanikisha tu.
Get like Is tonight gonna be the night?
Ewana, vipi leo usiku na tukaelekea katika klabu yote?
And the date's off. It's cloudy out.
Ah, anasema si unafahamu tena. Mdada tayari kashajiandaa. Jamani, utakwenda na mimi Carlos?
No. Boss, you can.
Hapana, hapana, hapana. Nyie kama mnatoka nendeni tu mkafanye matembezi.
You know, I used to take breaks.
Lakini yeye alikuwa anataka kutoka baadaye kwa sababu kuna kitu anataka kukimalizia, na baada ya hapo anataka kuelekea sehemu kutafuta internet. Wale wawili ilibidi watoke waende watembee, watafute mahitaji yao, wazunguke waangalie Havana. Na baadaye huyu bwana alitoka kwa ajili ya kuzunguka zunguka kidogo, atafute sehemu yenye internet.
Hey, hey.
Hey, hey, unaongea Kiingereza?
No, ya lo.
Okay.
Hapana, naongea Kispanish.
Tengo de todo.
Hebu niambie ndugu yangu unataka nini?
Mi chica.
Mademu kibao hapo. Natafuta internet.
Oh.
Internet, oh, ni gharama lakini ujue.
Que no.
Alafu ni ngumu sana kutafuta ama ngumu sana kupata.
Bueno.
Shilingi ngapi? Anasema $5. Twenzetu.
Mismo sé.
Sio mbali sana na hapa. Nifuate.
Oye, vengo para acá ahora, loco. Fácil.
Bwana, hawa ni mabichi boy, mara nyingi huwa wakiwaona wageni wanawachangamkia ili nao pia wapate fedha. Sasa kuna sehemu moja ndiye inapatikana internet. Inaonekana kwamba internet haipatikani hivi hivi katika nchi hii.
No.
Na hii biashara ni ya kimagendo sana hapa.
¿Cómo estás?
Mi hermano.
Ah, bwana, nimekuletea mteja.
Acá.
Nada, mira.
Bwana, kafanya nini wewe?
Una gente que quiere ver.
Hamna, nimekuletea mteja, anataka internet kidogo.
Hable.
No.
Sawa shangazi.
No, por favor.
Alafu mfanyie poa.
Ven.
Oya, usijisikie vibaya, ingia ndani bwana, karibu. Bwana, pia mapishi kama kawaida bwana, kamata kamata kidogo uonje.
Gracias.
Oh, asante asante asante. Nashukuru.
Gracias.
Bueno, ¿qué estás haciendo ahí?
Hebu niambie umekuja kufuata nini?
En una
Uchunguzi fulani hivi. Nachunguza ile eneo hapo.
¿Lo conoces?
Unalijua ile eneo?
Eso es lo que más yo conozco.
Sasa ni hatari. Hiyo sehemu inaijua, inaitwa Fula.
Hacer, no te metas ahí.
Sasa hiyo sehemu sio sehemu nzuri. Fula? Yes, ni Fula. Ni very complected.
Y mira, se va.
Ah, unajua tujazaliwa na Viingereza.
Sal de ahí.
Lakini anamwambia kwamba ni sehemu ambayo ina utata sana, sehemu ambayo haieleweki. Ni sehemu ambayo ni complicated sana. Sasa ilibidi asogee sogee katika maeneo haya baada ya kuambiwa asiende na asithubutu kufanya chochote pale, na asithubutu kuifungua ile website ambayo inazungumzia lile eneo. Ni very complicated. Lakini hata hivyo akaenda katika maeneo haya, anavyochukua picha na ile eneo ni kama kwenye njozi lilikuwa linamjia. Kwa hiyo lazima kutoka kuna kitu katika ile jengo, sio bure. Yaani kama vile kuna kitu fulani hivi anaotesha oteshwa. Sehemu hii akakuta kama kuna tobo fulani hivi. Ah, ili tobo huenda sio la kawaida. Ni jengo ambalo linaonekana halijakaliwa na watu kitambo tu. Sasa kuna baadhi ya picha alizipata kupitia kile kitabu, na ndivyo anaangalia hapa, alikutana kama mazingira ndio haya.
Haya, wakati ule jamaa aliendelea kuangazangaza ili aweze kujua mengi katika maeneo haya juu ya mjengo huu ambao ameshautilia shaka, huenda kitu anachokitafuta kilikuwa kimeanzia hapa, kuhusiana na yule mtafiti wa mambo ya kale ambaye anaitwa Hemingway. Haya, anaendelea kuchunguza chunguza, na baada ya hapo aliweza kukutana na yule jamaa yake aliweza kumsaidia akapata internet.
Internet. Ah,
Na bwana, endelea kupata bwana, hamna shida. Asante bwana kwa kila kitu.
¿Sabe qué? Eso.
Hamna shida, wewe unahitaji hii kwa sababu ya afya yako bwana. Lakini kuna mtu mmoja kama vile alikuwa anamchunguza sana huyu mzungu. Na isitoshe pia kama vile ameumia huyu jamaa katika shavu.
Con es, mira.
El dinero, claro.
Otro poco más, vas a estar mucho mejor.
Está gustando mucho.
¿Está gustando?
Haya, wakati ule jamaa akawa amerudi ndani, yuko mwenyewe, wenzake wameenda kula raha za dunia, sijui wako wapi, sijui wako katika vyumba vyao, sielewi. Lakini alivyokuwa ametulia hapa anajaribu kuangalia gorofa hili hili, lakini sehemu inayofuata kwenye mlango mwingine alipata kuweza ona kuna mtu anamtazama. Bwana vipi huyu mtu? Alafu amefanana na ule jamaa ambaye alikuwa anamfuatilia kule mtaani. Huyu jamaa sasa kaanza kutia shaka kidogo. Inakuwaje huyu jamaa kama vile ni mtu ambaye ananitazama tazama? Sielewi elewi vipi?
Heard about my new Cuban look, man.
Oh, that's a Cuban look right there.
Yeah.
Basi asubuhi kukaa tayari kumeshakucha, wakatoka ili waende wakapate chai, wakapata chai.
In the streets of
Na hao ambao walikuwa wameamka na ndaza ilibidi wapate moja moto moja baridi.
Yeah.
I think you need to take us on a tour of your city.
I wish I could, but
Alisema tulitamani ututembeze, si tunakwenda wenyewe, na wakati umezaliwa katika mji huu, mimi nashangaa una mambo mengi ya kufanya tofauti na sisi pia kututembeza. Mama msijali, nitawatembeza.
I mean, important things like
Yaani wala msijali, nitawatembeza. Unajua kuna vitu muhimu ambavyo tumekuja kuvifuata hapa na mimi nimeona ni bora nivizingatie.
the damn getting nuts.
We know you're nuts, so you can just go on.
Sawa, lakini tunafahamu kwamba una mengi ambayo unataka kutueleza. Basi tuambie.
And on the book I have
Cha kwanza nimeweza kugundua baadhi ya vitu na sehemu ambayo kimeweza kuandikwa kupitia kile kitabu.
a place, a house.
Nimeshaona ile nyumba na lile eneo, lakini nyumba ambayo imetelekezwa hivi.
The place was shut down back in 58.
Na nafikiri kwamba ile nyumba ilikuwa imeacha yani kukaliwa mtu takriban miaka 52, yani mwaka 1952.
And I believe
Na na imani kitu tunachokitafuta lazima kitakuwa kule ndani.
the manuscript I have,
Ile manuscript kilichokuwa kinazungumzwa pale kwamba ndani lazima kutakuwa kuna vitu, na nadhani kule ndani kutakuwa kuna vitu vya kale, na kama itakuwa ni kweli,
these killings. This is part I can get this problem.
yani lazima tuingie mle ndani na tutapata vitu vilivyokuwa.
So what happened to the dead bodies?
Sasa kama kutakuwa kuna maiti humo, sidhani kama kutakuwa kuna maiti bwana.
With this story, of course.
Cha kwanza, hii story yenyewe kwanza ni kama laana.
So there's only one last thing.
Lakini kitu cha mwisho ambacho ningependa kusema, you may go to the house and check.
I'm gonna go to the house.
Yani tuelekee ndani ya hiyo nyumba, twende tukaangalie.
It's away.
Kwa nini mbali? Anasema sio mbali sana.
That's why we didn't stay at the hotel, so that this guy could go to the house. Sneaky, sneaky Carlos.
Kikubwa sasa walichokiona ni kuelekea katika maeneo ya ile nyumba. Kama ni kesho basi wajue wanaanza hiyo kazi asubuhi na mapema, waelekee katika nyumba ile wapate kuingia ndani wakague ile nyumba ndani kutakuwa kuna nini.
Are you doing, weirdo? All right, hold on, let me turn the light on.
No, don't. Just come over.
What are you staring at?
See that guy? He's gone.
Bwana, kuna kitu ambacho amegundua, kuna mzee anawatazama kila muda.
All right, go back to bed.
Hebu rudi kwanza kitandani mama. Da, alimuita mwenzake kama vile kuna kitu ambacho hakielewi. Kuna mzee ambaye ni jirani katika hiki chumba ambacho wao wamekaa. Anawatazama, anawafuatilia mno. Na yule mzee huenda akawa si mtu wa kawaida. Bwana, kumekucha asubuhi ya siku nyingine. Ni katika jiji la Havana, Cuba. Sasa leo ndio ile mipango ya kuelekea moja kwa moja katika ile nyumba inapaswa ifanywe. Lakini mtu na mpenzi wake walifanya matembezi kwanza kabla hawajapata kuelekea kwa hiyo nyumba. Yes, hapa ndipo ambapo Che Guevara alipozaliwa. Kuna vitu vingi sana vya kale, hususan kamera zilikuwa viko hapa vya zamani, na kulikuwa kuna nyumba ya kumbukumbu ya vitu hivyo. Walikula bata, nafikiri kwamba leo hawajadhamiria kuelekea moja kwa moja kwenye ile nyumba ya kale. Lakini leo pia huyu bwana aliona ndio siku muhimu ya kumwonyesha mpenzi wake kwamba anataka na anaomba muoe. We will marry, tutaoana.
Is that a yes?
Yes.
Unataka kusema ndio? Alimwambia yes, mpenzi wangu, wala usijali, mimi sina mwingine zaidi yako. Huyu bwana yeye kabaki ndani tu, anamalizia majukumu yake, yuko busy kweli kweli, sio mchezo. Haya, sasa aliweza kuona kuna ujumbe na akajaribu kuangalia nani aliyepenyeza ujumbe huo ndani ya nyumba hii. Kuna ujumbe wakati yeye anaendelea kufanya kazi yake pale, ujumbe umepenyezwa na alijaribu kuangalia ni nani aliyekuja akaweka ujumbe huo. Hakuna mtu anayejua, hakuna mtu aliyemuona. Sasa kulikuwa kuna picha, ameweza kuona kuna binti mmoja alipiga kwa nyumba moja hivi na akaambatanisha na kile kijitabu, akaona kama vile nyumba ndio hiyo hiyo.
We have
Carlos, bwana vipi bwana, tumesherehekea vizuri tulipotoka.
Carlos.
Carlos, unanisikia ama?
Hear me?
I feel like you're grasping the full magnitude.
Huyu jamaa akashtuka sana.
You have to see something.
Mnapaswa muangalie kitu ambacho nimekigundua.
Yeah.
Ni kitu gani ambacho umekipata? Just a look.
That's all starting to make.
Sasa kuna kitu ambacho kimeanza kuingia akilini. Who is she? Nani huyu?
Someone slide it under the door.
Nafikiri kuna mtu amekuja kuleta hii picha hapa na ameipitisha hapa kupitia katika mlango wangu.
Neighbor.
See that thing right there? You see it? It's the same.
Picha ndio hiyo hiyo imepigwa sehemu moja.
Now we've got
Picha zile ambazo mimi nimetumiwa na picha ambayo huyu mwanamke yani kapiga sehemu moja.
Don't you see what's happening here?
Sasa nataka tujue nini ambacho kimetokea katika ile nyumba.
Don't see it.
Ina maana bado huoni?
This is a statement. They're trying to tell me something like
Kuna kitu ambacho wanajaribu kuniambia. Hususan kwanza na ule mtu wa jana alikuwa anatazama hapa.
me.
Na yeye mwenyewe ulimuona?
Wait, what guy?
Jamaa gani?
no.
Kuna jamaa ambaye alikuwa ametuangalia hapa.
Look, it's Cuba.
Lakini ni Cuba man.
Expect it.
Kila kitu unaweza kutarajia kinatokea tofauti na nyumbani.
Time somebody's after me, I can feel it.
Kila muda tu unapata kuangalia vitu tofauti tofauti.
No, it's not paranoid.
Ngoja kwanza, mimi nakwambia kweli. Hey, mbona kama Carlos umedata eh? Hebu usinishike.
Whatever.
Carlos anajaribu kusisitizia jambo, wenzake wanaonekana kama vile kupuuzia.
Fuck. I'm sorry.
Samahani kama nitakuwa nimemkosea mpenzi wako.
You know what?
Unajua nini? Unafahamu kiasi gani ninavyokupenda.
Shit together, man.
Basi ina shida kama ni kwenda katika hiyo sehemu tutakwenda wote. Wala usijali.
Sasa baada ya kuona wenzake ni watu ambao walikuwa wanapuuzia, yeye akaamua kwenda mwenyewe. Sasa anaenda kuitafuta ile nyumba ili agundue kama ni kweli ama si kweli. Yes. Yule demo alipiga picha akiwa katika maeneo haya, lakini anafanania na wapi? Akiangalia vizuri ni hapo. Picha ilipigwa hapa.
We can rent one of these little boats. They're super cheap.
Eh bana, tayari nimeshapata kujua eneo hilo hapo. Kawaletea picha ambayo amepiga picha katika simu.
What do you want?
The number in the building for the one in the pictures.
Namba katika hilo jengo inalingana na namba ambazo zipo katika hiyo picha.
Kidding me? I'm so done with this.
Usinitanie.
House, same number, same
Anasema same house, same number, same building, same street.
whatever she is. She.
Yaani jengo ndio hilo hilo, namba ndio hizo hizo, mtaa ndio huo huo.
What do you mean let it go, John?
Sasa kwa nini hili jambo tuliache, John?
I want to
John, mimi nataka niende nyumbani.
Just come sit down.
Baby, tafadhali njoo kwanza ukae. Yaani hiyo michongo huyu dada hataki tena.
And Paul's been acting
Anasema hii michongo yenu ya kwenda kuchukua sijui hizo mali sijui nini.
fuck out of here.
Mimi naona kama vile ni mambo ya hatari sana. Yaani huenda tunaweza tukaja tukapoteza maisha bure. Hapana, mimi sitaki niende huko.
Feel I mean, this is not normal.
Sikilizeni niwaambie kitu. Hii si kitu ya kawaida. Mimi nawaambia
I'm gonna tell them. They're not gonna listen to me.
Right now,
jamani, naombeni mnisikilize kile ninachowaambia. Walai tena, hichi kitu si cha kawaida.
help you in where?
I need to get into that building. I need to see what's inside.
Jamani, naombeni tuelekee katika lile jengo tupate kuangalia kile ambacho kinachoendelea mle ndani.
Oh.
Naomba twendeni. Alijaribu kuwaomba sana wapate kuelekea katika huo mjengo ili watazame kinachoendelea katika ule mjengo ni nini hasa. Sasa ilibidi waende majira jioni wakatazame kuna nini katika lile jengo.
How are we gonna get in?
Sasa vipi, tuingie ndani ama? Da, walishawishika na hatimaye waliamua kwenda ili waweze kuona kuna nini.
Don't even try it.
Nilishajaribu hapo lakini mlango ukawa umefunguka.
Thought you said this was locked.
Ah, si ulisema kwamba ulikuwa umefunga lakini baadaye.
Locked.
Hey.
Hello?
Hello. Mlango ukawa uko wazi.
It's not bad. I mean, it's a little paint.
Sio mbaya. Naona kama vile kulikuwa kuna mapambo nini. Wameshaingia ndani.
It's real marble.
Jamani, angalieni msije mkakanyaga sehemu ambayo ikawa sio, ikawa shida kidogo. Kwa hiyo kweni makini.
Let's see what's up here.
Ngoja niangalie hapa juu kuna nini. Da, ilikuwa ni majira ya jioni wakati wanaingia katika nyumba hiyo.
Carlos.
I'm here.
Eh bwana, niko hapa. Anajaribu kuwatafuta watu walikuwa humu ndani. Inaonekana kwamba kama kuna watu ambao walikuwa wanaingia lakini hawatoki. Sasa yeye anataka agundue kuna nini kinachoendelea.
What's that?
Hiyo nini?
No idea.
Siwezi jua. Oho. Mara kama kuna kishindo hivi. Mara na mlango ukafunga. Pa! Wanajaribu kuhangaika kufungua mlango lakini wapi? Haufunguki tena. Hello? Hello? Jamani, mnatusikia? Kuanzia mlango wa mbele mpaka mlango wa nyuma, yote imefungwa. Wakajikuta wamekwama ndani yake.
There has to be another exit.
Did your boy Ernest say anything about these doors?
Ni lazima huu mlango utakuwa uko na mlango mwingine, haiwezekani mlango uwe mmoja. Lazima hii nyumba itakuwa ina sehemu ya kutokea upande wa pili.
What is this?
Sasa wanakutana na maandishi. Sasa wanaulizana maandishi mbona kama vile yametengenezwa na damu? Na maandishi bwana mdogo alikuwa kama yanaota hivi.
There is no
There is no hunting. Hakuna mawindo like the human ama the hunting of human.
hunting Those
And those who hunted, na wote ambao wanawinda.
Both from Hemingway.
Da. Haya maandishi mbona alikuwa yameandikwa katika kile kitabu ambacho yeye kapatiwa.
Is that paint?
Nini? Jamani, usishike.
For anything else. Of course, right?
Naona kama mlango huu umefunga huko.
Worth a shot.
Sasa tunafanyaje wazee?
Here?
Tunawezaje kutoka nje?
An exit somewhere.
Lazima mlango wa kutokea nje utakuwepo tu. Sasa zoezi waliokuwa nalo ni kuhakikisha kwamba lazima mlango wa kutokea nje upatikane.
What is this?
Where are we going, Carlos?
We're going down the hallway.
Are you crazy?
Sasa hawajui wapi pa kwenda, wanaulizana mara mbili mbili.
Looks to me like we need to follow the lights.
We don't know who's turning on these lights. I think we should go find him. Exit out there.
There is no exit out there. There is no exit. We need to just go through a hallway and find an exit.
Carlos, I'm not going anywhere.
Sasa jamani, tunafanyaje?
You're bullshit.
Maanake huko ambako wenyewe mnaweza kusema twende, mimi na wasiwasi kweli kweli. Da, mdada alikuwa na wasiwasi kweli kweli huko mbele ambako wanakwenda, huenda mlango usiwepo kutokea nje. Lakini kaambiwa usiogope, wewe twende tu. Lakini wanakutana na alama zilizoandikwa ama kubandikwa ama kuchorwa katika kuta. Inaonyesha labda waende huku. Yaani kwa maana wanazidi kuingia ndani zaidi. Toba.
Wait.
Subiri kwanza kidogo.
I don't know.
Kuna baadhi ya vitu alikuwa anajaribu kupiga picha. Jamani, mimi naogopa.
Now what, huh? You want to go inside? Just take a look. Okay. Just see first. It's clear.
What is this place?
Maybe, I don't know.
Da, matatizo yanazidi kuwa sio.
Wakajikuta kwamba wameingia katika mtego wa mchezo mmoja wa ajabu sana, na mara kuna sauti inasikika, wanaambiwa mchezo umeanza sasa, niwatakieni kila la heri. Mmeingia katika gemu ambayo mnatakiwa kutetea maisha yenu. Kama mtafanikiwa kutoka hamna shida, na mtoke kwa heri tu, hakuna tatizo lolote. Lakini kinyume na hapo, basi hapo hakuna mtu yote anaweza akatoka bila ya kuweza kupambania maisha yake. Sasa kumbe huyu jamaa aliingizwa katika mtego bila kujielewa yeye na watu wake. Sasa wamekwisha. Haya, sasa wajitahidi watoke katika huu mtihani, la sivyo ni shida, ni hatari sana. Bana, ni kama mchezo wa Saw, yani mchezo ambao unanaswa, unaingizwa ndani, unatetea maisha yako, la sivyo usipojitetea unakwenda na maji. Amepata bahati ya kuweza kuona nje, lakini sasa Johnny amehisi kama kuna Johnny kule. Johnny ni wewe ama? Kama vile kaitwa. Toba, ile sehemu inakuwa ndogo mama. Bwana, kumbe kuna miti ambayo inaingia katika zile tundu. Sasa asipojitahidi ile miti inamtoboa, alafu kuna jamaa anakuja kule mbele yake taratibu. Mungu wangu, anatokaje pale? Na jamaa anapanga. Da, amekwisha. Ameshabanwa maskini Mungu, anapaswa atoke. Ah, kuna dakika kafanikiwa kutoka. Amekimbia. Na jamaa anamfuata taratibu. Johnny pamoja na demu wake naye pia huko. Wako hoi, sio mchezo. Jamani, ni nini hiyo? Carlos kaenda wapi jamani? Carlos. Jamani Carlos, mbona kuko kimya sana huko? Wanajitahidi, wanatafuta sehemu ambako labda wanaweza kupata mlango wa kutokea nje, lakini wanavyozidi kuelekea mbele na ndipo wanazidi kupata matatizo. Carlos alishatobolewa na ile miba. Ngoja, ngoja, ngoja. Jamani, tunawezaje kutoka nje? Mimi naogopa. Jamaa anamtuliza mkewe, anamwambia tulia kwanza mama, wala usiogope. Tulia. Carlos anaacha damu nyingi sana katika ukuta. Anaviziwa. Jamaa anakuja na panga. Ai, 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 ai. Na nyumba ni kubwa.
Look at me.
Hebu nitazame, nitazame mpenzi. We gonna make it. Tunaweza tukatoka nje, wala usijali mama. Kamtandika mabusu demu wake. Sasa watoke nje. Asijali, watatoka nje tu. Hiyo isiwe nje inawahusu, lazima watoke nje. Mungu wangu.
Walipokwenda wakawa wanajua kwamba hakuna mtu. Baba, kuna mtu. Ni shida. Sasa wakajikuta wanazunguka ovyo. Hajui wanapoenda, wakavunja mlango, wakaingia katika chumba hiki. Woo! Jamaa anawafuata tunapanga, hana haraka, anajua mwisho wa siku ni kwamba atawakamatia mahali nzuri, atawaangamiza. Ana shida na panga, anaendelea kulichezesha tu katika kuta, anaendelea kuwavizia. Hajawahi kukosea kipindi chote cha huu mchezo, watu wakiwa wanaingizwa katika mkenge na kupata matatizo makubwa. Hebu tuendelee kuangalia kinachojiri, eh? Ni kutoka idarani Acheche Production, kama cows, kama dawa, kama kawaida. Yuko na mshale, wanahangaika. Baba kawakosa, kapiga kawakosa, kapiga kapata huyo, akamtandika huyo, ay, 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 kapigwa ya mguu ama yangu. Ana kitu ambacho anaita crossbow. Taratibu anaenda. Mbona kama ana maumbile ya demu huyu? Ni mwanamke, eh? Na hayuko mmoja, wako wengi. Huyo hapa ni yule ambaye kashika panga. Yule kule kashika nini? Kashika crossbow. Crossbow. Yani ni ule mshale ambao unatupa kwa kutumia mshale maalum kama vile mashine. Anapiga ovyo ovyo akiwa anajua kabisa jamaa amejificha hapa. Woo! Jamaa anamvizia, kampa. Woo! Sasa naye mpumbavu, sengempiga tena na tena, kamkimbia. Yani sasa ndo kazidi kumtia hasira. Hawa wanafanikiwa wanakimbilia humu ndani wakajifungia kwanza. Jamani wewe mzima? Wewe na kuaje mzima? Anasikia kuna sauti huko. Johnny, Johnny. Johnny, Johnny, Johnny. Kalas. Oh, jamani anafungua mlango, anavunja. Jamaa anaugulia kile ambacho alikuwa amefanyiwa. Amepigwa mshale wa mguu. Oh, huyu ndiye anakuja huko sasa. Toba, wanakimbilia wapi? Kafunga mlango faster. Wakajifungia kwenye kachumba kadogo. Na mama anafanikiwa kuweza kuchukua, yani kuchomoa ule mshale. Sasa waangalie ventilation. Kuna mlango mwingine wa kutokea labda kwenye ventilation. Faster. Wapitie kwa njia hiyo. Jamaa anavunja. Mlango wenyewe ulikuwa mwepesi kweli kweli, sio mchezo. Yaani mlango kama bua. Binti amefanikiwa kuweza kuingia kwenye ventilation faster. Jamaa anavunja mlango, anafanikiwa kuingia ndani na panga. Wako wapi? Wameshaingia katika ventilation, wanasepa. Woo!
We just want to go.
Nobody goes home.
Da, bwana, ndio majanga jinsi yalivyo haya. Anaambia sasa bado hamjamaliza kazi, mnapaswa mmalize na mtakufa wengi sana. Atoke mtu humu. Mwana majanga, kwa nini umekuja huku?
They are not far from the next room.
They are not far. Hawako mbali. Now get up. Bwana mdogo nyanyuka, wafuate hao. Go after them. Wafate. Kijana wake kapigwa. Yuko hoi. Kwa hiyo akamwambia kijana wake awafuate kule ambako wameenda. Da, mambo yamekuwa yapo, sio mchezo. Wako hoi. Ase, ningejua hata nisingewaleta, ningekuja mwenyewe. Basi itabidi twenzetu tu. Tusonge mbele. Come on. No. Huyu vipi tena? Da, kapigwa shoti. Johnny Carlos ndio hii kashapigwa shoti za nguvu hapa maskini. Kabaki na mchumba wake sasa, wajitahidi ili waweze kutimka hapo.
It is a glorious day.
Inaonekana leo ni siku yenu nzuri sana. Mwenyezi Mungu anawasaidia. Lakini bado changamoto lazima zije kwenu. Kawafungulia mlango mmoja watoke upande wa pili. Na bado anaendelea kutafuta mlango kutoka uani, sababu ule wa mbele kule haupitiki. Haya, wametokea upande wa pili sasa. Wanazidi kuingia katika mitihani. Hebu turudi kwa yule bwana Mr. Carlos.
Wakati amelala pale, shoti zikiwa tayari zimeshamchapa, jamaa anakuja anamwangalia kama kashakufa huyo ama la.
They are in the meat room.
Wameingia katika chumba chenye nyama wewe. Wameelekezwa waelekee katika chumba cha nyama, ndipo walipoelekea hawa ambao wanawataka kuwanasa. Toba! Ai! Ebane, ameshakuja mshikaji katika chumba cha nyama, na nyama ambazo zinapatikanika humu ndani ni za watu. Kitu.
Don't fucking move! Who are you people? Who are you?
Wewe ni nani? Wewe ni nani?
What is it?
Alisema I'm no one.
Game.
I'm no one. Hii ni game.
What game?
Game gani sasa?
We chose to
Ni game ambalo wewe mwenyewe umechagua kucheza. Yeyote anaingia humu ndani ameshachagua kucheza. Sasa kama umeshaingia, umeshachagua, kwa hiyo lazima uendelee kucheza.
Get out of here. How do we get out of here?
Sasa tunawezaje kutoka nje? Niambie tunawezaje kutoka nje? Hamtaweza kutoka nje mpaka mufe. Mtatoka mkiwa maiti ama tuwale. Deki. Haya sasa. Hadi ndio kama hiyo. Johnny. Johnny twenzetu. Wametokea katika chumba kingine. Hey. Haya sasa. Huku nako kuna nini? Njia ya kutokea nje imekuwa ni ngumu kweli kweli. Huku wamewekewa TV. Mitaa jinsi inavyofanya shughuli zake, jiji la Havana. Sasa kwa nini wamewekewa TV huku, kuna nini? Oh. Da. Jamaa anakuja na shoka sasa amalize kazi, kamkuta huyu kalala chini. Oi. Ah.
You broke the rules.
You broke the rules. Umeshavunja sheria. I can fix it.
Play the game.
I can play the game. Naweza nikacheza bado. Umeshavunja sheria, acha nikumalize. Hutakiwi kufa kijinga. Anamtoboa. Hutakiwi kupigwa kizembe. Unapigwaje kizembe? Wametokea huku kwenye TV. Hawajui wanakoenda ni wapi. Wanajikuta tu wanazunguka katika mjengo huo huo muda wote. Jengo hili lina kamera kila mahali. Kokote kule mtakapoenda, basi mtajulikana mnaenda wapi. Na wale mabwana wanaambiwa nendeni muwafuate sehemu fulani. Ina maana basi kulikuwa kuna watu wameshategeshwa kwa ajili ya kuweza kuwafuatilia popote pale wanapoenda, ambao ndio wale kazi yao kubwa ni kuua. Haya, maskini ya Mungu. Wameshakuja, dada kapigwa ya kichogo. Dada anakumbuka mengi. Anakumbuka tokea alivyoweza kuingia katika mji wa Havana na maisha ambayo aliweza kula nayo bata. Eti tayari amewekwa chini ya ulinzi nadhani. Jamaa wamekuja wamemzibua kichwa bwana.
Kwa ajili ya kuweza kumsaidia mwenzao, lakini hatimaye mwenzao kilichoweza kutokea kwake ni hivyo, na wao wenyewe wanajikuta hapo katika matatizo, kwa sababu walikuja kumsindikiza tu waweze gundua kama ni kweli hizo sehemu zilikuwa kweli zina mali ama la, lakini mwisho wa siku wakaingia katika mitihani kama hii. Da, wanakumbuka maskini wamevishana pete muda sio mrefu, siku si nyingi, alafu wanaingia katika mitihani kama hii. Da, ni shida sana. Binti Karen analia alizimishwa kwenye kichwa na hatimaye amewekwa juu ya kitanda. Sasa kilichobaki ni kumpasua vipande vipande. Tulia.
Yes.
Tulia wewe. Acha kuleta ujinga ujinga. Comfortable tafadhali. Naomba utulie. Tunataka tuanze kazi yetu sisi hapa. Bwana, umemwona huyu jamaa jinsi anavyotisha kwanza sura yake tu. Kashavaa kinyago, sasa kazi ianze ya kumchana chana huyu bibie. Yuko na silaha nyingi hapa. Ana misumeno, ana bisibisi. Tutulia basi. Nataka nitoe mkono.
This is going to be long and painful.
Anasema hii itaenda kwa muda mrefu kidogo, itachukua muda na utahisi maumivu makali sana. Hii inachukua muda mrefu, alafu utahisi maumivu makali mno. Anaanza na kiganja cha mguu, kamkata kidogo tu kwanza. Tulia. Bahati nzuri binti akafungua mkono, jamaa anacheza cheza kampa. Deki.
Clever.
Huyu msichana ana akili sana. Anachokifanya ana akili mno.
No, sir. We didn't expect that to happen, sir. Yes, sir.
Yes, sir.
I can guarantee.
I can guarantee that she will not leave this place.
Does.
Mimi natoa guarantee kwamba huyu msichana aondoke. Kuna watu ambao walikuwa wanaangalia huu mchezo wakaona kama vile huyu binti anashinda huu mchezo na anaweza akaondoka. Wanafanya nini hapa?
Survive.
Lakini jamaa anasema wala msijali. Hakuna atakayeweza kuondoka katika huu mchezo.
The other set of books? Shipping out tonight, sir. They should reach their destination within the next 48 hours.
Wana imani kabisa kwamba hawezi kukatiza hata masaa 48, atakuwa tayari ameshakwenda. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, usijali, we'll take her.
We'll take... We always do.
We always do, Mheshimiwa. Kwa hiyo huyo ambaye msimamizi wa mchezo anamsisitizia bosi wake kwamba waga hawajakosea hata siku moja. Kwa hiyo binti aondoki huyu, watamdhibiti tu. Na kama tumeweza kuona ule mchezo wa mwisho, kuna binti alikuja akakwama hapa. Ameona jua lakini kutoka huko nje ilikuwa ni shida. Yule jamaa mwenye panga alikuja akammalizia kabisa.
Sasa mdada anaendelea kujikokota ili atoke nje. Amekwama. Sasa jamaa anaona kazi iliyobaki ni ndogo sana. Acha sasa akamchukua yule mtoto wa kike na akabakia yeye tu, wale vijana wake wote wameshauawa. Mzee anateremka taratibu, anaenda kumkamata yule binti. Sasa anajua kazi yake imeshakwisha. Sasa kilichobaki ni kumkatakata huyu bibie. Hiyo ndio kazi iliyobaki peke yake. Alafu ni mtu mzima fulani hivi. Na hii ndio staili yao ya mauaji. We, kampa sehemu nyeti. Na alivyokuwa mtu mzima, aish! Mzee kaenda na maji. Yaani majivuno yote yamekwenda na maji. Sasa alikuwa anasema kwamba lazima binti auawe. Kauawa yeye sasa. Huwezi amini, kwa mara ya kwanza lile game leo limepata jibu. Binti anamaliza kazi. Binti anamalizana nao hawa. Yes. Mwenyezi Mungu hakika kamsaidia, la sivyo angepotea, lakini ametoka mwenyewe. Wenzake wawili wamekwama ndani. Hebu turudi mle ndani. Je, wale ambao walikuwa wamekwenda na maji ni wazima ama?
Camacho, ¿lugar correcto?
Polisi alikuja kwenda kuangalia baada ya kusikia kwamba hii nyumba ilikuwa imevamiwa. Nafikiri kwamba binti ameenda kutoa ripoti kwamba hii nyumba ilikuwa si salama.
¿Te crees?
Na wanakagua sasa.
Pero quién sabe. Oye, esos americanos vienen a Cuba y sabe Dios.
Nimesikia Wamarekani wanakuja Cuba, kumbe wanakuja kuuawa huko. Mbona hamna mtu? Sioni chochote mbona?
Bueno, no. Y si alguien estuvo aquí no dejó rastro.
Inaonekana kama walikuja watu lakini hawajaacha dalili zozote. Nyumba inaonekana kuwa ni safi.
Ciudadana.
Ina maana basi kuna watu ambao ndio matajiri, wale ambao mwanzo walikuwa wanaongea na yule kijana wao ama yule mzee, wamekuja kuisafisha hii nyumba na imekuwa ni ngumu kuweza kujua kinachoendelea nini katika nyumba hiyo. Sasa binti baada ya kusikia maafande hamna lolote baya ambalo limeonekana, na binti anakuja aamini macho yake, hamna chochote ambacho anakiona ndani, hakuna damu.
Nothing here.
Kwa hata kama ni ripoti ambayo alikuwa ameitoa ilikuwa inaonekana kama vile ni habari za uongo.
You have to.
Anasema hapana jamani,
My friends,
rafiki yangu nimewacha hapa, marafiki zangu nimewacha hapa,
these people, they did this to me.
hawa jamaa wamenifanya hivi ambavyo mnaniona sasa.
They killed my boyfriend, please.
Jamani, walitaka kuniwata na mimi.
You have to believe.
Tafadhali naombeni mniamini. Naombeni mniamini.
We couldn't find anything you said in your statement.
I'll show you. Let me show you, okay? I'll show you. Let me show you.
Acha basi naonyesha. Mama tulia, mama tulia.
Okay.
Ngoja basi naonyeshe vyumba vingine jamani.
Okay.
Ngoja naonyeshe kila kitu.
I'm not making this up.
Da. Polisi wanakuja wanaangalia kila mahali. Nyumba inaonekana ni safi, haina kitu.
It was here. It was all here.
Alisema moja nilala hapa chini, mwenzangu alikuwa amelala hapa, mwenzangu. Sasa kiangalia sakafu iko safi.
He was here.
Alikuwa hapa. Jamani, alikuwa hapa, msinione mimi mwehu. Nakwambieni ukweli jamani, mimi sio mwehu. Mimi akili ninazo.
Mom? Mom.
Mama, mama, kwanza naomba utulie.
Quiet.
Mama tulia mama.
Vale. Móntate en el primer avión que salga de...
Hebu mpeleke mama huyo airport mara moja.
Mom.
But Dad was here. No,
Mom?
you have to believe me.
Da. Mama anapelekwa airport sasa. Mama anarudi Marekani katika jiji la New York.
Rudi nyumbani, maskini ya Mungu amerudi mwenyewe, na waliondoka hapa wako kadhaa, da, wako watatu. Anakumbuka sehemu zote ambazo walikuwa wanapita na kufurahia yeye na mpenzi wake. Sasa ndio hiyo kashakufa, ameshapoteza maisha. Ebana, ni kitu nguvu anaita Havana Darkness, ni kutoka idara ya Acheche Production, Kariakoo, Telecom na Agri mpaka Zanzibari kule, baada ya media Kisonge. Tumeendelea kuwakilisha vyema sana kampuni kubwa ya Acheche Production. Na kuaga chao kwa sasa, tutaonana katika vigongo vingine.
You just lost 4 seconds. Here's chance.
Amemshtukia yule jamaa ambaye ndiye aliweza kuwapelekea kule ambako walikuwa wameenda wakaingia katika matatizo. Huyu ndio mtu sasa wa kumripoti. Huyu ndiye ambaye anawapeleka wazungu wote katika matatizo. Huyo hapa. Alafu anakutana na radio, anakutana na kamera, recording zote ziko hapa. Da, deki. Sasa huyu ni wa kwenda kumshtaki. Kumbe wanarusha live bila chenga, eh? Washenzi wakubwa hawa. Sasa mama anaenda kutoa ripoti. Haya, moja kwa moja ulikuwa nami kipindi chote, niite DJ Mark, niite J Machine kutoka ndani ya idara ya Acheche Production, kama cows, kama dawa, kama kawaida. Tumemaliza hivi.
Hello wapenzi watazamaji wa chaneli yetu, karibuni tena leo katika masomo yetu ya kompyuta, na leo tutaenda kuangalia key terms ambazo zinatumika katika kompyuta au kwenye taaluma ya kompyuta. Kuna key au kuna maneno ambayo unapaswa kuyaelewa. Haya maneno huwa yanakuwa yana maana gani unapokutana nayo? Kuna neno hapa limeandikwa blackouts, kuna brownouts, kuna electromagnetic interface EMI, kuna heating, kuna ventilation, kuna air condition HVAC, kuna line conditioner, kuna radio frequency RFI, kuna sag, kuna spike, kuna standby power SPS, kuna surge, kuna surge suppressor, kuna surge protector, kuna uninterruptible power supply yani UPS ni kifaa hicho. Kwa hiyo leo tutaenda kuangalia hivi vifaa vina maana gani unapokutana navyo kwenye taaluma yako ya kompyuta au unavyojifunza kompyuta. Sasa twende mbele tuone vina maana gani hivi vitu. Haya, kuna blackout. Blackout maana yake ni complete power failure. Complete power failure, yani complete power failure ni kwamba umeme au power imeshindwa kabisa kufanya kazi au kuingia kwenye kompyuta au kuwasha kompyuta. Hiyo ni blackout, yani complete power failure, kwamba hakuna kitu chochote ambacho ni cha umeme au umeme umeshindwa kuwa supplied kwenye kompyuta au kwenye kifaa chako cha kompyuta kufanya kazi kabisa, maana yake hapo imefeli kabisa kabisa. Neno la pili kuna brown out. Brown out anasema an under voltage that lasts second, an under voltage that lasts second. Hiyo ndio inaitwa brown out. Maana yake ni moto unakuwa ni mdogo au umeme mdogo ambao unashindwa kuwasha mashine yako au kuwasha kompyuta yako au kuwasha kifaa chako kwa sekunde. Alafu kuna neno jingine linaitwa electromagnetic interference. Electromagnetic interference ni kitu gani? Anasema is a signal caused by motors, heavy machine and fluorescent lights that interferes with wired network signal. Aha. Kwa hiyo hapa anaposema kwamba ni is a signal caused by motors, heavy machine. Kwa hiyo kama kompyuta yako au kama vifaa vyako vipo jirani na kebo za network za nini, kunakuwa kuna interference inatokea, kunakuwa kuna mwingiliano wa signal mbalimbali ambako zinaweza zikapelekea ukashindwa kufanyaje, kifaa chako kikashindwa kufanya kazi vizuri. Kwa mfano ukiwa unatumia, let's say unatumia simu, Ukiwa unatumia simu yako labda pengine iko kwenye mtandao, ukawa jirani pengine na mic au na kompyuta au na nini, wewe unasikia kuna interference fulani, kuna kelele zinaitwa tele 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 tele, kuna kelele kelele fulani, hizo ni electromagnetic interference. Nadhani mmewahi kukutana na issue kama hiyo hapo au mnaielewa. Lakini anasema hapa kuna hii hapa inaitwa heating, ventilation and air condition. Heating, ventilation and air condition. Anasema the system installed within building to control temperature by supplying heat and air conditioner. Kwa hiyo hii hapo ni maana yake hapo ni kwa ajili ya kucontrol joto, aidha kwa kuleta baridi au kwa kuleta joto. Hiyo ni mifumo ambayo inawekwa kwenye majengo kwa ajili ya kucontrol hivyo vitu. Hapa amelenga sana sana kwenye zile room ambazo pengine zinakuwa zina servers, room ambazo zinakuwa zina supercomputers, ambazo hizo computers zinakuwa zinatumia nguvu nyingi sana, zinakuwa zinatema heat sana. Kwa hiyo zinavyoendelea kutema heat hivyo kwa muda mrefu zinachemka, ndipo ambapo wanakuwa wanaweka vifaa kama hivyo kwa ajili ya kuvipooza, kuvifanya hivyo vifaa viweze kufanya kazi kama inavyotakiwa. Kwa hiyo ndio maana unakuta kwenye mijengo mingi mikubwa wanakuwa wanatumia system kama hizo, wanakuwa wamezinstall kwa ajili ya kucontrol joto. Lakini pia kuna term nyingine inaitwa line conditioner. Line conditioner, a device that modify power signal. Umeona kwamba ni kifaa ambacho kina control signal, power signal to remove the noise and to create a smooth AC electrical signal. Kwa hiyo line conditioner, kwa mfano wale watu ambao wanatengeneza vitu kama nini, kama amplifier hizi au vifaa vya umeme hivi, kutoa zile kelele za umeme. Kwa hiyo hichi ni kifaa ambacho chenyewe kina modify zile power signal, kwamba vifaa vya umeme vinavyokuwa vinafanya kazi yake, signal mbalimbali za umeme ambazo zinakuwa zinaleta kama kwa mfumo wa kelele, yenyewe inatoa na ina create a smooth AC electrical signal. Kwa hiyo line conditioner ina maana hiyo. Pia kuna key hapo inaitwa RFI, radio frequency interference. Signal caused by the cordless phones, microwaves, alafu kuna ovens and wireless device that interfere with the wireless network. Kwa hiyo kama nilivyokuwa nimesema mwanzo, haitofautiani sana na hiyo nyingine ambayo ni electromagnetic. Kwa hiyo inasababishwa na vitu ambavyo vinakuwa vina asili ya usumaku au vinakuwa vina vitu kama sumaku ndani yake, lakini hii hapa ni signal ambazo zinakuwa zinasababishwa na nini? Na vitu kama simu na microwaves na vitu kama hivyo hapo. Mfano wake nimeeleza kama mwanzo ambavyo tumeona. Haya, tunaendelea tena. Kuna kitu kinaitwa sag au surge. An under voltage that lasts millisecond. Surge under voltage. Under maana yake ni chini ya. Kama kompyuta yako tuseme labda inawashwa kwa voltage 24 au inawashwa kwa voltage fulani. Sasa kama umeme au source of power inakuwa ni ndogo, maana yake hiyo ni surge, wanakiita power surge, maana yake umeme umeshindwa kuwa mwingi wa kuweza kurun kitu fulani au kurun kompyuta yako, hiyo tunaita power surge. Kwa hiyo power surge anaposema kwamba voltage that lastly millisecond, millisecond maana yake unavyowasha tu kompyuta yako inavyotakiwa kuwaka hivi ile haraka, sasa umeme unakuwa hautoshi. Kwa hiyo hiyo ndio tunaita hiyo. Lakini pia kuna kitu kinaitwa spike. Spike ni kama cheche au spike kama kulipuka. Unaona eh? An over voltage that lastly millisecond, kwamba ni umeme uliozidi au umeme mkubwa. Kuna baadhi ya kompyuta nyingine unaweza ukawasha umeme ukawa mkubwa, ikaleta shoti, ikaunguza vitu vya ndani au ikaleta shida kwenye vitu vya ndani. Kwa hiyo wanaposema kompyuta yako ina shida ya power surge, maana yake ni umeme mdogo, lakini akisema kwamba ina spike, it means kwamba umeme wake umekuwa ni mkubwa zaidi. I think umenielewa. Lakini pia kuna hii wanaita hii hapa Standby power supplier, hiyo inaitwa SPS. An offline device that provide power when an under voltage occur. Umeona eh? Kwa hiyo hiyo ni offline device, kwamba ni kifaa ambacho chenyewe kinaendelea kuupatia kinaendelea kusababisha kompyuta yako au kifaa chako kiendelee kuwa na umeme pindi voltage zinapokuwa ndogo au umeme unapokuwa mdogo katika kifaa chako. Hiyo inaitwa SPS. Hiyo ni standby power supply. Lakini pia kuna surge, kuna sag afu kuna surge. Surge, an overvoltage that lasts second, an overvoltage maanake ni umeme ambao umekuwa mkubwa zaidi, power surge, umeme ni mkubwa ambao unaingia katika kifaa chako. Alafu kuna kitu kinaitwa surge suppressor. What is surge suppressor? A device that conditional under voltage and over voltage before they reach device and damage them. Surge suppressor ni kifaa ambacho chenyewe kina conditional au kinaongoza au kina control umeme uliozidi au umeme mchache kabla haujaingia katika kifaa na kuleta uharibifu, kwamba yenyewe ina control kwamba umeme kama ni mkubwa unapunguzwa, kama umeme ni mdogo unaongezwa katika kifaa chako kabla hakijaingia katika mashine yako ili kuweza kuleta uharibifu. Hiyo ndo anaita surge suppressor. Another term we have surge protector. Surge protector ni kifaa ambacho chenyewe kinazuia system from under voltage, kwamba system ikiwa umeme ni mdogo by switching the system off. Kwa hiyo kama umeme ni mdogo, chenye kinazima kompyuta yako, umeme huwezi kuwasha kompyuta. Kwa hiyo chenye ni kifaa ambacho kinaleta protection. Umeona kwamba kama umeme haupaswi kuingia umeme mdogo, kwa hiyo yenyewe inazuia system ile kwa kuzima. Ni sawa sawa na kompyuta yako ambayo ina tatizo la kuchemka au inafanya overheating. Kompyuta inayofanya overheating, ukiiwasha huwa ina tabia ya kujizima yenyewe, inajizima yenyewe, yeah. Kwa hiyo hii inaendana kabisa na hii hapa kwamba surge protector, kwamba surge tumeona ni umeme mkubwa, protector ni kitu kinacholinda. Lakini pia tuna term nyingine ambayo inaitwa uninterruptible power supply, inaitwa UPS. UPS ni kifaa, hii ni device huwa inauzwa, inakuwa ina betri. Hii kazi yake kubwa, umeme ukikatika, kompyuta yako au desktop zako haziwezi kuzima, zitakaa kwa muda fulani mpaka hiyo umeme utavoisha, umeme utavorundi ndio ina nani zako. Yaani hapo manake ni device ambayo ina provide battery power to a computer in case of an under voltage. Under voltage manake umeme umekatika, umeme ni mdogo, basi hiyo UPS yenyewe inatoa support ya kuendelea kompyuta yako kuwaka na kuendelea kufanya kazi kama kawaida. I hope mtakuwa mmenielewa. Lakini pia kuna backup. Unavyoongelea backup ni kitu gani? Backup type. Backup maana yake ni utoaji wa vitu au kuvihamisha vitu. Mtu anaposema backup document zangu, backup movie zangu, backup muziki yangu, maana yake vitoe viweke sehemu nyingine. Inaweza kuwa ni online backup, inaweza kuwa ni offline backup, ambapo offline backup maana yake unavihamishia kwenye vifaa kama flash, kama hard disk, external hard disk drives na vitu vingine. Lakini online backup maana yake unazi-upload kwenye zile cloud accounts, unazi-upload online kwa ajili ya matumizi ya baadaye. Kwa mfano Google Drive, Mega Upload na zingine zingine. Kwa hiyo backup type inaweza kuwa ni system states, inaweza kuwa backup system, uka backup data, uka backup image, uka backup document za aina mbalimbali.
Hapo vifaa tu mbalimbali vya kompyuta hapa. Protect power. Hii wanaita surge protectors only protect equipment from power surge and spikes, not surges, blowouts and blackouts. Yani protect power, vitu vya protect hiyo kama tulivyoona juu kule. Hii hapa ni UPS ambayo kazi yake ni a UPS continues to supply power when the power goes, yani umeme unavokatika yenyewe inazidi kusababisha kompyuta yako endelee kufanyaje? Kuwaka. A UPS can also provide power conditional, protect equipment from spikes, surges and brownouts. Kama tulivyoona kwenye definition za juu, UPS ni muhimu sana kwenye kompyuta zako. Kama una kompyuta zako za gharama, kama una mifumo ya kompyuta, ni muhimu sana ununue UPS. UPS ni muhimu sana. Type of UPS kama mnavyoona kuna online UPS kama inavyoonekana hapo, ambayo inatumia betri tu za kawaida. Kama hapa kuna bridge inaonekana hapo juu. Kwa hiyo anasema automatic system shutdown. Monitor the state of the battery, see how much charge of a battery has, see if the battery is charging correctly, send command to the operating system to shut down. Kwa hiyo hiyo automatic UPS inaweza